Shogi ni mkuu wa shule ya sekondari Kenton Tabata. Mwaka huu tuna maandalizi ya michezo ya UMISETA ambayo maandalizi haya of course kwa leo maana yake ni uzinduzi wa maandalizi ya UMISETA kitaifa, kwa sababu mashindano haya yanachezwa kwenye kila shule ambayo ni ya sekondari. UMISETA ni michezo ya sekondari ambayo imeanza miaka mingi sana katika nchi yetu. Ni michezo ambayo kwa kweli inaibua vipaji vingi sana. Huko nyuma michezo ya UMISETA ilikuwa inachezwa katika shule mbalimbali na ilikuwa na nguvu sana. Tunakumbuka wachezaji mbalimbali kama kina Edwin Jonas Lunyamila, wapo kina Juma Kaseja, wote ni zao la UMISETA. Kwa hiyo sisi kama walimu wakuu na mimi nikiwa miongoni mwa walimu wakuu, tunapenda hii michezo iweze kuendelezwa, iendelezwe na serikali iweze kuangalia kwamba zoezi la michezo ni kitu ambacho watoto wengi, wanafunzi wengi wanapenda. Inawaweka wanafunzi kuchangamka, inawafanya wanafunzi akili zao zinakuwa zinaburudika. Kwa hiyo ninachokiomba ni kwamba serikali jaribu kuhamasisha kila wamiliki wa shule binafsi, shule za serikali wapelekewe vifaa bila ubaguzi, ili watoto wetu waweze kucheza michezo kwa furaha na wakiwa wamependeza.
Katika michezo hii ya UMISETA, wanafunzi wa Kenton wasichana tumejipanga vizuri katika michezo hii, na katika toka shule ianzishwe michezo ya wasichana football ndio mara ya kwanza. Si ndio mara ya kwanza. Kwa hiyo tunataka tufanye vizuri ili ambao watakao kuja nao waendelee kufanya vizuri, watuige sisi mfano wetu. Na matarajio yetu katika mechi ya leo, tunataka tufanye vizuri, tuchaguliwe tuende mkoa nini mpaka tufike taifa na tuende mbeleni huko. Na mimi matarajio yangu kama mimi hapa Angela, mimi nataka niwe mchezaji mkubwa, nijulikanike, yani nijulikanike karibia Tanzania nzima.
Kwanza michuano ya leo ya UMISETA ni michuano ambayo wanafunzi tunatakiwa tuonyeshe vipaji vyetu ili tuweze kuchaguliwa na kuendelea kwenye ngazi ya mkoa na taifa. Michezo hii imeweza kuibua vipaji vingi. Kama kwenye shule yetu kuna wachezaji kama watano hivi. Wameonyesha vipaji vyao mwaka jana na mwaka juzi, lakini sasa hivi wengine wapo Simba na Yanga. Na sisi tutatumia chance hii kuonyesha vipaji vyetu ili tuweze kuchaguliwa tuingie kwenye ngazi za juu. Shirikisho la Soka Tanzania TFF inatakiwa isapoti sana kwa michezo hii, kwa sababu wenzetu nchi za wenzetu zinaendelea, ndio maana mpira wadi sasa hivi upo juu. Kwanza waanza kuzalisha vipaji kuanzia huku chini, lakini sisi unakuta academy zilizokuwepo waanze kabisa chini, wengine wanaanza hata miaka 5, lakini sisi mtu kashafika miaka 17 ndio unashangaa mpira ndio unaanza kucheza. Lakini wenzetu nchi zilizoendelea wanaanza kabisa chini huko, wanaanza kutengeneza chini, lakini sisi tunataka tuanze kuangalia vipaji vyetu hapa ili maji kutengeneza kabisa, ili tukishakuwa huko wakubwa tunakuwa kabisa tushauzoea mpira kabisa.